Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni Pastor Melvin, namshukuru Mungu kwa nafasi hii. Na leo tunajifunza ujumbe kuhusu the gospel of prosperity. Na kabla niingie katika kufundisha, ningependa tuombe. Mungu uliye juu mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ninasema ni asante kwa uaminifu wako. Nasema asante kwa wakati huu tunapoenda kujifunza neno lako. Ninamkaribisha Roho wako Mtakatifu akanene na moyo wa anayenisikiliza. Roho Mtakatifu, niongoze kile nitanena kulingana na mapenzi yako. Nisinene akili zangu wala mapenzi yangu, bali Baba nikanene mapenzi yako. Holy Spirit of God, take full control in Jesus name. Amen. Amen. Nakusalimia katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina ni Pastor Melvin kama vile nimekwambia, na ujumbe tunaoenda kujifunza leo ni ujumbe wa The Gospel of Prosperity Part 1. Wapendwa, najua tuko kwenye kizazi ambacho watu wamebebwa na vitu zaidi ya Mungu. Na huu ujumbe unaponisikiliza makini, ningependa ujumbe huu ufikishie watu wengine wengi ambao wameathirika, ambao wamedanganyika, ambao wamepotea na wengi ambao wameteseka. Katika Gospel of Prosperity imefanya watu kuwa na tamaa ya vitu zaidi ya tamaa ya Mungu. Watu wanatamani maisha mazuri, ila wanafikiri maisha mazuri watayapata kupitia bidii yao, kupitia maneno ya watu. Ndio maana unaona siku hizi hauwezi kutofautisha mtu ambaye ameokoka na mtu asiyeokoka. Wote wanatafuta kitu kimoja. Lakini Mungu alitaka kuwe na utofauti kati ya mtu anayemwamini na mtu asiyemwamini. Let me tell you something. Mungu anataka tu prosper, Mungu anataka tuinuke, Mungu anataka tutajirike, Mungu anataka maisha yote mazuri ambayo unaweza kufikiria, Mungu anatutakia hayo. Lakini utajiri huu uko hidden ndani ya Mungu. Kwa sababu wapendwa, kunao utajiri wa kidunia, kunazo mali za kidunia wapendwa. Na leo tunaenda kujifunza what is prosperity. Kubarikiwa ni nini? Kufanikiwa ni nini? Mali ni nini? Kuna mambo mengi nitakuwa na cover katika mafundisho haya. Kwa Mungu akusaidie wapendwa. The first thing, ningependa tuingie kwenye maandiko. Katika somo hili nitakuwa nakupeleka pole pole sababu nataka uelewe. This is the first episode. Nimekuambia ujumbe ni the gospel of prosperity ambayo imewapoteza wengi. Angalia, ukisoma kwenye kitabu cha Matthew chapter 6 verse 33 inasema hivi. Haya ndio maagizo ya Yesu Kristo. Anasema hivi, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake. Kazi tuliyopewa wapendwa ni mambo mawili, na haya mambo mawili ndiyo yanaleta hayo mambo mengine yote. Haya mambo mawili ndiyo yanaleta mafanikio. Haya mambo mawili ndiyo yanaleta kitu unaita prosperity. Umenisikia? Kazi tuliyopewa ni ipi? Amesema hivi kwenye kitabu cha Matthew chapter 6 verse 33. Inasema hivi, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na yote mtazidishiwa. Sasa angalia kazi yetu ambayo tumepewa. Sasa hebu ngoja nikwambie kitu ambacho watu wengi hawajui. Watu wanaomwabudu shetani, mali zao waga wanapokea kwa shetani. Watu wanaomwabudu Mungu, mali zao, utajiri wao, mafanikio yao wanayapokea kwa Mungu. Because this is a kingdom. Kuna the kingdom of God, kuna the kingdom of men, kuna the kingdom of Satan. Sasa kuna kitu moja kimechanganya watu wengi. That is why even people, watu wengi wamemwacha Mungu, and unasikia mtu anasema afadhali wale ambao wanaabudu shetani because they are wealthy, because they have money, because they have prospered rather than I, a Christian. Shida inatokea wapi? The problem inakuja hivi, wewe uko katika kingdom ya Mungu lakini haufuati njia za Mungu, so hauwezi kuexperience mafanikio ambayo yako in the kingdom of God. Wapendwa, let me tell you, the wealth you are looking for, the prosperity you are looking for iko ndani ya ufalme wa Mungu. Sijui kama umenielewa. Wapendwa, Ukitaka kufanikiwa wewe na umeokoka, wewe na unamjua Mungu, mafanikio yako, mali zako, kuinuliwa kwako, kubarikiwa kwako kuko katika ufalme wa Mungu. Ndio unaona one thing as a Christian, yoyote ambaye anamwamini Mungu, I don't want to use even the word Christian, nataka kutumia the word mcha Mungu, kwa sababu kila mtu anajitaka Christian siku hizi. But the truth about this one, Christianity is not a religion. Ndio unaona pale mwanzo unaposoma Biblia, mahali pale mwanzo Wakristo walianza kuitwa Wakristo Antioch, lakini kabla ya hilo jina Ukristo, still in the mwanzo Mungu anapoumba Adam na Hawa, I don't see any word like Eve was a Christian, Adam was a Christian. No. But I see something about obeying. Huh? Now look here. Angalia kitu hapa. Tumepewa kazi. The book of Matthew chapter 6 verse 33. Inasema hivi, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake. Sitaki kuongea kuhusu ufalme wa Mungu kwanza, na sitaki kuongea kuhusu haki yake. There is a special episode nimekufundisha kuhusu what the kingdom of God is na haki yake ni nini, kwa sababu kuna haki ya Mungu na haki ya Mungu ni Yesu Kristo. Sababu sisi wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, lakini tunapomwamini Yesu tunahesabiwa haki yake. Kwa hivyo hakuna haki yoyote ambayo itakusaidia kufanikiwa na kupokea isipokuwa huyu Yesu Kristo. Unanielewa? Ndio hapo inasema bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, hayo yote mtazidishiwa. Hayo yote ambayo anaongea kuhusu ni nini? Najua kuna mtu anauliza hayo yote ni nini? Hayo yote ambayo anaongea kuhusu, ambayo yanaletwa, ambayo sio kazi yetu kuyaongeza. Hebu sikiliza, it is so simple. Haya mambo hayahitaji maombi special. Mafanikio au kupokea kile unahitaji, hauhitaji maombi special kupokea hicho. Anasema unapofanya ile kazi ambayo Mungu amekuita kufanya, na kazi ni gani? Kutafuta ufalme. Anasema bali utafuteni kwanza. Hapa naitanguliza kwanza, utafute ufalme kwanza, ufalme wake na haki yake. Haya ndiyo mambo ya kwanza. Na hayo yote amesema, hayo yote, hayo yote, sio mengine, yote, yoyote mnayotaka, mafanikio mnayotafuta, chakula mnachotafuta, hayo yote ni manini? Hayo yote ni yapi? Naomba tusome kwenye kitabu cha Matthew chapter 6 verse 24 uelewe hayo yote ni mambo yapi anaongea kuhusu. Inasema hivi, mstari wa 25, the book of Matthew chapter 6 verse 24. Inasema hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili. Aha, mabwana wawili kumaanisha nini? Kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Sasa anataja mabwana wawili nani? Anasema hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Mungu ni Bwana na mali ni Bwana. Kwa hivyo kuna Bwana Mungu na kuna Bwana mali. Na ndio maana unaona Wakristo siku ya leo tayari wamepoteza direction. Wengi wanatafuta Bwana mali. Ukienda makanisani, watu ni kuambiwa vile watabarikiwa, vile mtaendesha magari makubwa, vile utapokea pesa, vile ombea biashara yako. Ni mambo ni biashara, sio mambo ya ufalme. Na hii tunaita the gospel of prosperity imewapoteza wengi kwa sababu hawaelewi what prosperity means. Prosperity is not things, is not having things. Prosperity is a spirit. Nisikilize. Prosperity ni kufanya mambo yanafanikiwa. Unaposhika biashara inafanikiwa.
If you are not blessed, you cannot prosper. You cannot prosper. You need a blessing to prosper. And what is a blessing? Huko ndio tutarudi. Sababu wengi nakutanaga nao, unasikia mtu anasema, "Pastor, nataka kubarikiwa. Pastor, nataka kubarikiwa." Tumesikia mafundisho mengi ya baraka. Sasa nataka nikueleweshe kuhusu baraka, kuhusu kuprosper, kuhusu mali, kuhusu utajiri. Haya ndio mambo nataka nikufundishe uelewe kwa njia ya kimungu, wapendwa. Sababu kama ni utajiri, kunazo njia nyingi za kutajirika. Kunazo njia nyingi za kutajirika. Njia mbovu, waweza tumia njia mbovu na utajirike, lakini haitadumu. Nataka kufundisha ujumbe kwa ndani ili uelewe wapi tuna fail. Wewe ni mtu wa Mungu, umeokoka. Kilio cha watu wengi, mimi kama mchungaji nimekutana na wengi na kilio chao kinakuaga baraka. Na leo yule ambaye anataka kabisa baraka ya kweli, yule ambaye anataka kukutana na nguvu ya Mungu kwa maisha yake, you don't need a special prayer from me. You don't need a special prayer from any preacher. What I'm preaching today, wapendwa, if you listen this, if you follow this, your life will change. Utashangaa ulikuwa unangoja nini? Hebu angalia. Sasa tumepewa kazi hapa. Nimekuonyesha Mungu anasema hamwezi kutumikia mabwana wawili. Akakuonyesha mabwana wawili, Bwana Mungu na Bwana pesa. Ndio pale mwanzo alikuwa anasema seek first the kingdom of God and his righteousness. Sasa the kingdom of God and his righteousness, hayo ndio ambayo yako kwa huyu Mungu ambaye ni Bwana Mungu. Sasa Bwana Mungu, ukitaka kumpata huyu, it is seeking the kingdom and righteousness. Hapo ndio Bwana Mungu yupo. Alafu huyu Bwana Mungu ndio sasa anakuongezea. Ndio anasema seek first the kingdom of God and his righteousness, and all the other things shall be added unto you. So the adding of the things, it is not your work. Ndio maana Mungu anasema mnajisumbua na hata unywele mmoja hauwezi kujiongeza. You don't know the number hata ya nywele zako. You don't know about your tomorrow. You don't know if tomorrow you're gonna be alive. You don't know if tomorrow you're gonna be alive or you're gonna be dead. Siku yako ya kufa haujui. Ya kuzaliwa unajua kwa sababu ulizaliwa hiyo siku. Lakini kabla uzaliwe haukuwa unajua utazaliwa. You never knew anything about yourself. Umekaa kwenye tumbo la mama for 9 months. Ni nani alikuprotect ukiwa umezungukwa na hiyo liquid? Ulikuwa unapumua vipi ukiwa ndani ya tumbo ya mama yako? When you sit down and ask about your life, unapoanza kuangalia mambo makubwa madogo kama hayo, ndio unaelewa how great our God is. Ndio sasa hapa ni Mungu anasema. Hapa si nabii anasema, huyu ni Mungu. Maneno ya Mungu ni makubwa na ya kweli na ya kuaminika zaidi ya manabii wote. Ukishikana na huyu Mungu, wapendwa, hawezi kupotea. Waweza shikana na makanisa, waweza shikana na madini, waweza shikana na wachungaji, waweza shikana na manabii, udanganyike. Ndio unaona wengine wengi wamedanganyika. Sikiza, Shakahola, manabii wa uongo. Wengine walikuwa wanaambiwa juzi kuhusu sijui mti wa uzima. Wanakutana na kifo, magonjwa yanawaua, wakiambiwa tu mti wa uzima. Wanatoa pesa zao, wanakufa tu. Sababu uzima hauko kwa zile pesa unatoa. Mtu atakwambia toa kwa sababu ana njaa. Sio kwa sababu niko kinyume na kumtolea Mungu. Lakini tunapo hata toa, tunatoa kwa Mungu ambaye tunaelewa. Mungu anasema sadaka ya mtu mwovu ni chukizo kwa Mungu. Sadaka ya mtu mwovu. Kwa wakati unaishi kwenye uovu, sadaka yako pia ni chukizo kwa Mungu. Mungu akiangalia anakasirika. Haiwezi kukuletea baraka. Ndio Mungu anasema obedience is better than sacrifice. Sasa angalia. Najua wengi wamehubiriwa injili ya Utabarikiwa, toa utainuliwa. Mungu anasema upande mbegu ya 1000, tuvunje laana. Those are the preachings. Tuondoe warogi kwenu ili upate kuolewa, ili upate sijui watoto. Mungu anasema utoe pesa ambayo inakuuma, madhabahu, simamisha madhabahu, mbegu ambayo italeta uchungu, ikileta uchungu hivyo ndio baraka inakuja. Uongo. Yesu alilipa gharama yote. Ndio hapa Mungu anatuonyesha jinsi ya kufanikiwa. Ujumbe huu ukiushika vizuri na uelewe, your life shall change popote ulipo, hata ukiwa masikini hohehahe. If you listen to this message and understand, it will change your life, because it's the word of God. This is not my word, it's the word of God. I'm just being used as a vessel. This is what the Holy Spirit is speaking this night. I'm also being ministered to by this message. Hebu angalia. Anasema basi nini? Tulikuwa kwenye mstari wa that Matthew chapter 6 verse 24. Inasema hivi, hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Angalia mstari wa 25. Inasema kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mule nini au mnywe nini. Sasa inakuonyesha kuhusu yale mambo ambayo watu wanayasumbukia. Kitu cha kwanza tumeona ni mali. Kitu cha pili wanasumbukia kile watakula na kile watavaa. Sikiza, Mungu anajua mahitaji yetu. Anasema kwa sababu hayo nawaambia msisumbukie maisha yenu. Mungu anajua watu wanasumbukia maisha. Mule nini, mnywe nini, wala mili yenu mvae nini. Unaona? Na sasa hapo ndio tukarudi kufika katika ufalme wa Mungu. Anatuonyesha how we can prosper, how we can succeed, how we can be victorious. Anatuambia sio kwa kujisumbua kutafuta mali, sio kwa kujisumbua kutafuta mavazi na chakula. Hamaanishi tusifanye kazi. Kuna tofauti ya kushughulika na kusumbuka. Watu wengi sasa hivi wanasumbuka. Unajua mtu ambaye anasumbuka ni mtu ambaye haridhiki kwa ile hali yupo. Ni mtu ambaye anaogopa kuhusu kesho yake itakuwa vipi. Na kuongeleshea wewe ambaye umetembea makanisa umedanganywa. Wewe ambaye ndio haujaenda hata kanisani lakini hujamwamini Mungu. Unataka Mungu akusaidie lakini uko nje ya kingdom of God. Let me tell you, baraka za Mungu ziko in the kingdom. In the kingdom of God. Wapendwa, Mungu ni tajiri wa matajiri. God can make you rich. Mungu hakuna kitu hawezi kukupa. Lakini kuna jinsi ya kufikia pale. Na ndio anasema the way is this. Seek the kingdom of God and his righteousness, and all the other things shall be added unto you. Anasema all these things. Ndio hapo akarudi akasema hamwezi kutumikia mabwana wawili. Kwa hivyo unahitaji bwana mmoja. Sikiliza, unahitaji bwana mmoja ili uendelee. Bwana mmoja, unapochagua bwana mmoja ambaye ni Bwana Mungu, anasema haya mengine mtazidishiwa. It is not our work. Wewe uko hapo unasema, pastor, sina uwezo, sina pesa, sina kazi, sina chochote, niko katika ufukara. Wapendwa, let me tell you, kuna njia moja rahisi sana ya kuinuka. Kuna njia moja rahisi sana ya kufanikiwa. Wengine utaona wanapigana kwa sababu wana pesa zao, wana utajiri wao. Haujui mtu ametoa vipi. Usifuate mtu kwa sababu ana vitu, haujui ametoa vipi, haujui ametoa wapi. Usifuate sauti za watu. Utaona mtu ana mali, ana vitu, lakini haujui ametoa wapi. Kwa sababu nimekuambia kitu kimoja. Kila mtu waga anafanikiwa katika ufalme ambao uko ndani. Yeye yuko ndani. You can never be blessed in a different kingdom kando na ile kingdom uko. When you're in the kingdom of God, your wealth, your prosperity, your success is in this kingdom. And one thing with this kingdom, Mungu anakubariki, anakupa mali, anakupa utajiri, anakupa afya na kisha anakupa uzima wa milele. In the other kingdom, the satanic or the demonic kingdom, utapata pesa, utapata mali, utapata vitu vile unatafuta. Si ati utapata, utapata. Ndio maana unaona hata watu ambao ni madevil worshipper, kama ni magari wanaendesha, watu ambao ni walevi wenye dhambi, wana hivi vitu vyote wanapata. God has no problem with the issue of wealth. Lakini the devil will give you things to deceive you, to mislead you. That's why unaona shetani alimwambia Yesu, niinamie kidogo, nitakupa hii mali yote ukininamia kidogo. You see, condition ilikuwa ni kumislead apotee. You see, but the blessings of God hazina uchungu, hazina majuto, hazina bitterness. Nataka uelewe vizuri. Wapendwa, sikiliza. Do you want to prosper? Wapendwa, you don't need a special prayer. Do you need to prosper? Unataka Mungu afungue njia zako, milango ambayo unaona kama imefungwa. Sababu when you are talking about prosperity, we are not just talking about money. We are not just talking about kuwa na vitu. We are talking about prosperity is prosperity ni nguvu ambayo inaletwa na kitu kinaitwa blessing, baraka. If you have the blessing of God upon your life, then you prosper. Prosperity ni ile hali ya kugusa mambo na vitu vinaendelea vizuri. You can be very rich, you can be very wealthy, but you are not prosperous. Kwa sababu chochote unafanya ni cha hasara. Gari uko nayo ni ya kugonga watu, ni ya makesi. Gari ulionayo ni ya kukupeleka mahasara. Nyumba ulionayo ni inasababisha tu vifo. Mwili ulionao hauna afya. When you're talking about prosperity, we are talking about success. We are talking about victory in every area of your life. Wealth is just a part. Now I'm giving you the secret. Do you want to prosper? Seek first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. What are these things? Wealth. God is wealthy. Mungu yuko na vitu wapendwa. Mungu ni tajiri, Mungu si maskini. And if you only follow what I'm telling you, utashangaa. Mungu atakutajirisha. Mungu atakuinua. Mungu atakubariki. The condition is this: seek the kingdom of God first. Seek the kingdom of God first and his righteousness. All these things shall be added unto you. It is not your work. You can add nothing to yourself. The Bible says we can do nothing without Jesus. You can do nothing without Jesus. As long as you're in this kingdom, you are born again, umemwamini Yesu Kristo, and you want to prosper. Wacha kwenda kutafuta kuombewa so that you can prosper. Seek the kingdom of God first and his righteousness. Baraka ziko katika ufalme wa Mungu. Katika kutafuta God's righteousness. God's righteousness ambaye ni Yesu Kristo. Mtafute Yesu ndugu yangu. Mtafute Yesu. Tafuta ufalme. Ondoka kwa dhambi. Ishi maisha ambayo yanampendeza Mungu. Mungu atakubariki. Because when you're in the kingdom, in every kingdom kunayo njia ya kufanikiwa katika kila kingdom. Kila serikali ina operation yake. Na ili usurvive katika ile serikali, katika ule ufalme, unahitaji kufuata njia, amri za ile ufalme. Kwa hivyo hata katika ufalme wa Mungu kunazo njia ukifuata unafanikiwa. Wengi wanatafuta mafanikio.
Wengi wanatafuta kubarikiwa, wengi wanatafuta kuinuliwa, lakini sio kwa zile principles za kiungu. Watu wengi sasa hivi, instead of seeking the kingdom of God and his righteousness, they are seeking things. Haya mambo ambayo tumeambiwa tutaongezewa. They are seeking for wealth. As a pastor, nimekutana na challenge kubwa. People wakikuuliza waombee mali zao ziongezeke, lakini hawajui kwamba siri ya kuongezeka, it is seeking the kingdom of God and his righteousness. Mungu anakupa mali, Mungu anakubariki, Mungu anakupa mavazi, Mungu anakupa chakula, Mungu anakupa vitu, Mungu anakupa kazi. That is the truth. Seek first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added. Tumesoma what these things are. Mungu akasema hawezi kutumikia mabwana wawili, hawezi kutumikia Bwana Mungu na Bwana mali. Kwa hivyo mfuate, wengi wanafuata Bwana mali. Ndio maana hata mali zao haziwafaidi, mali zao zinawaletea uchungu, mali zao haziwi baraka kwao. Lakini unapofuata Bwana Mungu, huyu Bwana Mungu anaachilia baraka juu ya mali, analeta mali na anaachilia baraka. Mali, chochote ulicho nacho kinakuwa cha faida kwako. That is a secret. Seek first the kingdom of God and his righteousness. All the other things shall be added unto you. Wacha tuonane kwa episode 2 ama kwa part 2 ya the Gospel of Prosperity. Mungu akubariki.